Kwingineko ni kwamba bodi mpya ya shirika la maendeleo ya kilimo ADC iliyozinduliwa hivi karibuni iko mbioni kuhakikisha taifa linapata chakula cha kutosha baada ya ukame wa muda mrefu. Bodi hiyo inaanzisha ushirikiano na sekta ya kibinafsi kuhakikisha inaboresha uwezo wa ardhi za ADC katika eneo la Galana Kulalu katika kaunti ya Tana River na ADC Kisiwani Complex huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Maafisa wa bodi hiyo walikuwa wakizungumza katika ukumbi wa ADC Kisiwani Complex huko Malindi baada ya kutembelea mradi wa Galana Kulalu. Aidha, walizuru maeneo mengine nchini kama Kitale ambapo kuna vifaa vya satelaiti vya ADC. Kulingana na mkurugenzi mkuu Mohamed Bule, ushirikiano na sekta binafsi utafanyika.
Really guide and guide in a way that you understand the issues on the ground, and that's what we are doing. When we go back, we'll be much more wiser. We will be doing a verification process and move towards or move closer to what our president has guided with regard to food security and also working smart.
Seeing a situation where we are going to have several partners to partner basically for food production so that food and nutrition in this country is secured. And we can do that through our farms in ADC. Potential, yes. They have not been finalized, but there are potential partners who have brought their applications.